Kwa majina naitwa Misana Kwangula, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbarali, uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Mbarali, kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa Mbarali Mheshimiwa Francis Leonard Mtega ambaye alifariki tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa ujumla niseme tu kwamba mimi kama msimamizi wa uchaguzi, lakini pia na wasaidizi wangu ngazi ya jimbo na wasaidizi ngazi ya kata, mchakato umekwenda vizuri. Na kabla ya mchakato wa leo, nishukuru kwamba tulipata mafunzo Morogoro ya kujengewa uwezo, tukiwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata walikuwa 40, kwa sababu Mbarali inazo kata 20 za kiutawala, lakini na wasaidizi wenzangu ngazi ya jimbo, kwa maana wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo watatu, mtu wa ugavi pamoja na afisa uchaguzi. Na baada ya kupata yale mafunzo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikatupatia ratiba ya kutekeleza shughuli zote za uchaguzi ili uweze kwenda vizuri, uweze kuwa wa huru, wa haki, lakini unaozingatia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, sheria ya uchaguzi, kanuni zake, maelekezo na miongozo mbalimbali. Na tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023 tulitoa taarifa tayari kwa kuanza wagombea kuchukua fomu, na tarehe 13 hakuna chama kilichokuja kuchukua fomu, chama chochote cha siasa. Lakini tarehe 14 vilikuja vyama kuchukua fomu, 15 vikaja, 16, 17 na mpaka jana tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 jumla vyama vilivyochukua fomu ni vyama 14. Na kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya shughuli zote za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Mbarali pamoja na zile kata nyingine sita, leo ilikuwa ndio siku ya uteuzi wa wagombea. Tumefika ofisini saa 1:30 asubuhi na chama cha kwanza kikafika saa 2 kamili, tukaanza kupokea fomu zao, tukawa tunazikagua na tunashukuru kwamba karibu wote alizingatia maelekezo vizuri. Mpaka tunafika saa 10 kamili leo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023 tumepata vyama 13 ambavyo vimerejesha fomu kati ya vyama 14. Kwa hiyo ni chama kimoja tu ambacho kimeshindwa kurejesha fomu. Na niseme tu kwamba mpaka sasa tumeshafanya uteuzi wa wagombea, na nishukuru pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu wamekuja na wao pia tuko nao hapa Mbarali, wanatusaidia sana tunapokwama, tunapata ushauri wa haraka ili tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda kama inavyotakiwa. Jambo lingine la muhimu, jana tulipata mafunzo ya jinsi ya kuwasajili wagombea ambayo yalikuwa yanaendeshwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunayaita a Candidate Management System, au ni mfumo wa kuwasajili wagombea kwenye mfumo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na leo tutaanza hayo maandalizi mengine tukisubiri pingamizi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri, mpaka sasa hatujapata changamoto yoyote kwa sababu tuko ndani ya muda na tunatembea na ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Maandalizi yako vizuri na tunaendelea sasa hivi kumalizia ratiba, na tulikuwa tumewapa taarifa viongozi wa vyama vya siasa na wapo hapa makao makuu ya halmashauri kwa ajili ya kuanza sasa kupitia hiyo ratiba ili tuiweke vizuri, ili kesho kuanzia tarehe 20 basi vyama vianze kufanya kampeni tayari kwa kuanza kunadi sera zao pamoja na mambo mengine. Labda tu nitoe wito kwamba tutakapokuwa tunafanya kampeni, vyama vya siasa vizingatie maadili, vizingatie kanuni, sheria za nchi, kampeni ziwe za kistaarabu, tusiwe watu labda wa kukikashifu chama fulani, tusiwe na ubaguzi wa masuala ya kijinsia, dini, rangi, lugha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tufanye kampeni za kistaarabu kwa sababu nchi yetu sisi ni nchi ya amani, na ninatarajia kabisa kila mtu atazingatia hayo maelekezo. Na leo pia wamekuja wageni kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na wenyewe pia walikuwa wanaongozwa na Bwana Msengi, tumezungumza nao. Watahitaji pia na wenyewe kukutana na viongozi na wagombea ili waweze kuwaeleza kuhusiana na masuala mazima ya gharama za uchaguzi zikiwemo pia kampeni.